Mtu ameimba mzungu wetu madini, unauliwa. Ndugu zangu ni Watanganyika, tusikubali, tusikubali hata kidogo. Tarehe 9 Disemba tutoke tukakomboe nchi yetu. Tanganyika kwanza, Tanganyika kwanza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanganyika. Asanteni sana kwa kunisikiza ndugu zangu.
Okay, Neema atashuka chini pamoja na Masai wameshaongea. Naona we zima mic umepanda sasa hivi. Marcus, zima mic. Kila siku nalalamika sikupandiki. Marcus zima mic. Maana tangu wiki yote hii unasema upandishwi. Leo nimekuona, nimekukumbuka, naona wapiga kelele. Mungu yupo. Karibu dakika zako mbili.
Nondo, dakika mbili zangu nitazitumia effectively. Nimrekebishe kidogo Mmasai. Mmasai, hakuna sababu ya kuigiza kutoa machozi kwa kuangalia mawingu wala jua. Mmasai, sababu ya tarehe 29 Mama Samia kuwatuma watu waende wakashuti to kill ni sababu ambao wote natuliza, tunalia, machozi ya damu yanatoka ndugu yangu. Kwa tunao kila sababu ya kulia kwa hizo cameras ambazo zitaletwa. Sisi tunalia hapa tulipo, tunaitaka nchi yetu iwe huru. Mimi sasa niende kwenye nondo yangu moja kwa moja. Mimi kitu ambacho na emphasize siku zote kwenye live, kila nikipata nafasi ya kupandishwa ni namba. Kaka Sama huwa unaongea, jamani, tujitahidi tuwe kwenye malaki yetu na mamilioni, na mimi pia nasimama hapo hapo ndugu zangu, namba. Nawakumbusha wale ambao nyinyi mnaochelewa chelewa, mnaosema bwana, mimi nitatoka kesho, mimi nitatoka baadaye, atoke kwanza fulani na mimi nitafuata. Nyinyi mnachokifanya ni kutuchelewesha tu, kuyachelewesha maendeleo yetu ambayo tunakwenda kuyapata tarehe 9
Jamani, Sole nani Mungu yupo Sole. Jamani, mweke na virozirozi kwa hosti.
bila shaka.
Mweke virozirozi hosti ili asidondoshe. Sionekane kama maroboti. Maana jana yule walimdondosha.
Sawa.
Okay, endelea.
Nashukuru brother Sama. Kwa mimi nasema jamani, ndugu zangu, tunachokifanya, wewe ambao unachelewa kutoka, wewe ambaye unagoma kutoka, wewe ambaye unaogopa kutoka, unachokifanya na unachelewesha maendeleo ambayo sisi tunataka tuyapate, kwa sababu tarehe 9 ndio tunataka iwe siku ya ukombozi. Na ukumbuke kwamba sisi maandamano yetu haya ni ya non stop mpaka tuiparalyze serikali ya Chama cha Mapinduzi, mpaka tumtoe Mama Samia madarakani, mpaka tuhakikishe Rostam Aziz sio trilionea wa Tanzania, no more, asije akatuibia tena mali zetu. Sisi tunakuambia haturudi nyuma mpaka tushinde vita hii ambayo tunaitaka. Sijui umeshanielewa. Tunakwenda kufanya maandamano yetu ya amani, lakini maandamano ni non stop mpaka yafanikiwe. Wewe ambaye tumekuacha nyuma unasubiri nini? Unatuchelewesha. Twende tukaikomboe Tanzania, twende tukawapoke watesi wetu, tukawapokonye nchi yetu ambayo tumepewa na Mungu. Unatuchelewesha. Beba bango lako, beba protective gear zako, beba vyakula vyako na vinywaji ambavyo tumeambiwa hapa, ndugu zetu wanatukumbusha kila siku. Twende tukaikomboe nchi kutoka katika chama cha mabepari, chama cha mauaji, chama cha majitu yasiyojali wengine, chama cha mauaua, chama cha majitu yanayochimba makaburi ya halaiki, chama kinachokwenda kuwachoma watu kwa moto wa gesi ili watu wapotee wasizikwe na ndugu zao wakaenda wakazike mabaki ya nguo na viatu. Twende tukawatoe. Wewe ambaye unabaki nyuma unataka nini wewe? Unataka kubakwa? Watakuja watakubaka kitandani kwako, watakubaka. Toka tukaikomboe hii nchi. Twende, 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 usibaki nyuma, unatuchelewesha ndugu yangu. Yangu ni hayo, nimemaliza, nisitumie muda mrefu. Kaka Sama, nashukuru sana na dada Barkis kwa wakati huu. Mimi na emphasize hicho tu, twende kwa wingi. The big number ndio ushindi wetu.
Nondo kama hizo safi sana. Safi sana nondo za machungu kama hizo zinatakiwa. Jamani, nondo za machungu. Pigeni nondo hasa. Hivi vipande vipande tunavirekodi. Rekodini mnarusha huko. Okay, naingia nani? Haki Sawa. Karibu Haki Sawa. Fungua mic.
Asante kaka Samu, habari. Asante, habari za jioni jamani.
Sasa kaka Sam, mimi nilikuwa nataka kuongea kuhusu kusisitiza watu kutoka jamani.
Safi tu, karibu sana.
Maana kila mtu anaongea, hiyo ndio ni jambo kubwa sana. Watu tutoke kwa wingi sana sana, hakuna kubaki ndani. Na naongea na wale ambao wanajifanya oh, sisi hatutoki, tubaki ndani, tunaogopa. Yaani nyinyi mnaobaki ndani nyinyi, kama kaka alioongea aliotoka hapa, nyinyi ndio mna hatari kubwa zaidi kuliko watakao kuwa barabarani. Yaani nyinyi mkae mkijua mnaokaa ndani hamtoki nje. Yaani nyinyi ndio mna hatari kuliko sisi tutakaotoka. Yaani napenda kuongea na nyinyi. Yaani mjitoe, mjitoe, tena muitane, mtoke ndani, muje barabarani tukaikomboe nchi yetu. Mtoke mapema saa 12 asubuhi tukutane, kama ndio ni UN hapa tunakutaniana watu wote, tukajae nyomi kubwa pale, mwelekeo wetu Ikulu. Hilo ndio muhimu jamani. Na naongea tena na wale wa CCM wanaojifanya watakuja kuvuruga mkutano nani maandamano yetu. Yaani nyie endelea mshindwe kabisa. Hivi mnajua watu wangapi watatoka siku hiyo CCM mliojipanga kuja kutuvurugia? Yaani nyinyi mtakuwa kama kakundi kadogo sana. Yaani sisi tutakuwa wengi, wengi sana sana. Tena kaka Sam nikwambie, waliofiwa wale wote ambao hawajapata maiti, siwezi kuficha, ni watakuja wengi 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 sana. Usifikiri watu wameshasahau. Watu tuna maumivu. Si wengine tumefiwa na ndugu zetu. Tumefiwa na ndugu zetu, wamepigwa risasi mpaka leo wengine hatujui hata kuwapata. Tuna uchungu, tuna uchungu na tuko wengi. Yaani hiyo ni moto wa uzimi. Yaani wasije wakajifanya kwamba wao watakapokuja pale watakuja kutuvurugia. Yaani wao watakuwa kama katone tu. Watakuja kukuta umati huo ambao hujawahi kutokea hii duniani. Yaani na uhakika na Mungu atatusimamia, tutakuwa wengi mno mno. Kikubwa tuwe wengi, tutoke mapema 12 tukutane pale, tukae UN kama ndio makutanio ya watu wote, tusubiriane pale, tuwe kundi kubwa sana, tunaanza kuelekea Ikulu. Sidhani kama wataweza kutuzuia. Hawawezi kutuzuia. We nchi hii jamani, saizi tusipotoka unategemeani. Wewe kaka aliotoka hapo kaongea amelia, ametekwa ndugu yake jana. Hivi tusipotoka, unafikiri kutekwa kutaisha? Hakuwezi kuisha tusipotoka. Huyo mtu ametoka kuongea hapo, kaka huyo nimesahau jina lake, anakwambia jana tu ndugu yake kachukuliwa, ana uchungu, analia. Aya, sisi na wengine tuliofiwa ndugu zetu kwenye maandamano tuna uchungu gani? Sasa jamani, uliofiwa, hujafiwa, haya maisha tunagombania sisi wote kwa pamoja Tanzania. Tunataka taifa letu lianze upya. Tunavyokamuliwa, tunavyoumizwa, tunavyouliwa, tunaenda kugombania nguvu iwe kubwa, wote tukakomboke siku ya tarehe 9. Hamna kukaa ndani, hamna kukaa kiunyonge. Tunaelekea Ikulu, tukitoka UN tukishajaza nyomi, njia Ikulu. Hiyo ndio suluhisho. Jamani, hivi leo sisi wakulia maji hakuna. Leo ukiangalia maisha yanavyokwenda wenzetu wanavyoishi huko Ulaya, kaka Samu, unajua. Leo sisi wakulia maji, maji hatuna, imekatwa maji Dawasco. Kweli tuna viongozi wa kutuongoza kweli? Miaka hii tunalia maji wakati wenzetu huko wanatafuta maisha kwenda kuishi huko Mars, sijui kwenye masayari huko wanatafuta kwenda kuweka miji ya kuishi watu huko. Washamaliza hili tatizo, wao wako huko, sisi tunahangaika na maji yamekatika. Alafu nataka utawala huu uendelee kuwepo? Hapana, hatuwezi jamani. Tukutane tarehe 9 kwa wingi sana. Tuna maumivu, mioyo yetu inavuja damu mpaka hapa tunapoongea tunaumwa, na tutakuwa wengi sana tuliopotelewa ndugu zetu waliokufa. Hawezi kuwa kidogo, tuko wengi sana. Yaani safari wasifikiri vitisho vyao tutaogopa. Wapange mipango yao, wapange kila wanachokipanga, lakini hawatotushinda. Wale watoto ndugu zetu waliokufa wamesacrifice maisha yao ili taifa lije likomboke. Ili haiwezekani nchi watoto wetu ndugu zetu wamemwaga damu vile, alafu tusikomboe nchi? Hamna, hakuna katika hii dunia, hakuna. Yaani kutoka kwa wale ndugu zetu zile damu zilizomwagika, huu ukombozi huo hapo. Damu zilizomwagika haziendi bure kaka Samu. Sisi tunakwenda kukomboa nchi yetu. Ile ni sacrifice kubwa sana wamefanya vijana wetu waliokufa, ndugu zetu. Kwa hiyo yani hapo akaa akijua zile damu hazitaenda bure. Yaani ukombozi utakuja tu, watake wasitake. Na nyinyi polisi, nyinyi wanajeshi, mkae kwa kutulia, mtuache tuandamane kwa amani na mabango yetu, mtuache uelekeo wetu, mtusimamie tu, sio mtukae mnaanza kutubuguzi buguzi, mtuache tunakoelekea, tuacheni.
Nyinyi wenyewe mna shida hapo mlipo, mna njaa hapo mlipo. Sisi tunakwenda kuwagombea nyinyi, kuwagombania nyinyi, na nyinyi mna maisha. Sio nyinyi mmekaa huko alafu mnakuja mnaanza kutusumbua sumbua, mnatuua bure, wakati maisha yenu nyinyi yamechoka kabisa. Kwa hiyo mtuache, tuna hasira, tuna ndugu wamekufa. Yaani mimi siwezi hata kuongea hapa na uchungu, yani na maumivu. Kwa hiyo yani sisi wa hivi tuko wengi sana kaka Samu, usione hivyo. Tutakuwa wengi na tutashiriki moja kwa hata kama maandamano itakuwa mwezi mzima tutakuwepo tu. Tulimaliza yani hapo naona nimemka Samu, asante sana. Nashukuru.
Safi kabisa, safi kabisa, umetumia muda wako vizuri akisawa. Karibu Genzi. Genzi, fungua mic.
Asante kaka Suma kwa kunipa nafasi hii. Jamani, nafikiri tumeshakubaliana wote kwa pamoja kwamba sehemu ya makutano yetu ni pale Umoja.
Kwanza pole pole sana, pole sana, nimekufananisha na huyo tena.
Yaani kaka Sama, mimi mwanachama mwenzio,
Ngoja nikimaliza tu hapa naenda kumpiga block
mimi mwanao, mi ndugu yako kabisa kule kwenye gurupu letu.
naijua hiyo sauti, naijua vizuri. Yaani hata
Asante. Yaani kaka Sama, okay.
najua, nimeshakujua.
Okay. Jamani, tumeshakubaliana sehemu ambapo tutaenda kuongeza nguvu kubwa ni pale Umoja wa Mataifa. Sasa mi nilikuwa naombi au na ushauri. Jamani, kina mama, mimi nalia na kina mama tu. Kina mama tuwe wengi, tutoke kwa wingi kina mama. Yaani kina mama iwe idadi kubwa kuliko kina baba. Sisi tukiwa idadi kubwa pale tumeshajaa, hata kama ndo tunatokea pale sasa Umoja wa Mataifa tunaelekea Ikulu. Hata kama polisi wanaweza kutuzuia mbele, lakini wakishaona kina mama wako mbele, hata kama walikuwa wana nguvu gani wanahitaji kuitumia, lazima watashuka, lazima nguvu itapungua kidogo, kwa sababu nasema hivi, mwanamke bwana kwa mwanaume, mwanaume asemi lolote, mwanaume ni dhaifu, ni dhaifu sana. Kwa hiyo sisi zile nguvu zetu wanawake, sisi tuna nguvu, tuna njia yoyote ya kuweza kuifanya tukapita pale. Kwa hiyo tuwaachie wanaume na kina Geizi wakae nyuma kabisa, lakini nguvu kubwa iwe sisi mbele. Yaani sisi ndo tuwe mbele na mabendera yetu na mabango yetu na Bible zetu na misaafu yetu, tuwe mstari wa mbele kabisa. Hata kama wenyewe wameblock sehemu, sisi tutawasogelea taratibu, na wakiona wanawake ndo wengi wako mbele, hata ile hulka ya kuwa wanataka kufanya kitu kikubwa kitapungua, kwa sababu mwanamke kwa mwanaume ni dhaifu sana. Mwanaume tutumie hii njia, sisi ndo tuwe mstari wa mbele jamani, tuwai mapema pale sisi kina mama, yaani sisi ndo tuwe wengi kabisa. Kina mama tusibaki nyuma, tusiwaachie tu geizi na wanaume watoke. Sisi ndo tuwe wa kwanza pale eneo la tukio, sisi ndo tufike mapema ili jahazi tulongoze sisi kina mama jamani. Asante kaka Suma, yangu ni hayo tu.
Kaka Sama kashashushwa jamani. Kaka Sama kashashushwa. Hey, haya, ngoja kwanza tumtafute Marcus, washa maiki yako, ngoja huku tumtafute kaka Sama.
Nizungumze au tunamsubiri tumtafute?
Zungumza kwanza, huku tunamtafuta.
Haya, mimi kabla sijazungumza host, jina lako gumu kidogo,
Yupo kaka Sama, yupo, itakuwa kashuka.
Balkis, ninaomba niombe kwa dakika moja, alafu dakika mbili zangu nitazungumza, nitazitumia kwa kuzungumza. Niombe, unaniruhusu kuomba?
Ya ruhusa, ruhusa ku.
Shukrani sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku hizi chache zilizobaki kwa ajili ya kwenda kuikomboa nchi. Tunaamini wote, Wakristo, Waislamu na wale wasio na dini, kwamba huu ni wakati sahihi sana wa kuikomboa nchi. Ni miaka zaidi ya 60 sasa imepita.
Nchi imekuwa ikiliwa, ikifanywa vibaya, ikiendeshwa vibaya, na tumefikia kiwango sasa cha kuuana, kutekana, kufirana, na watu wameuawa kwa wingi. Yesu, tunaomba neema yako, tunaomba ukuu wako, tunaomba baraka zako na neema yako ya umoja. Tunaomba umoja Bwana. Tunaomba umoja kwa mahosti wote, tunaomba umoja kwa viongozi wote, tunaomba umoja kwa kila mmoja ambaye ana nia sahihi ya kwenda kuikomboa nchi na atakayeingia ground kwenda kuandamana. Tunaomba umoja e Bwana, kama vile ulivyosema katika kitabu cha Yohana kwamba umeomba wawe na umoja kama wewe Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba mlivyo na umoja. Nami naomba huo umoja kati yetu katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho za confusion. Hakutakuwa na confusion, hakutakuwa na matengano. Ninakataa kila ambaye analeta matengano. Kuna roho ya matengano imeingia ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa katika ulimwengu wa roho, tunamuondoa na tunaondoa kila favor alionao na kukosa influence ya mtu yoyote ile katika jina la Yesu Kristo. Tunaiondoa hiyo influence alionayo, asiweze kuinfluence wengine kuleta matengano katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikatupe umoja, baraka zako zikatupe umoja, ili Bwana tukaikomboe nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa damu kumwagika, na badilisha mindset za maaskari, nabadilisha mindset za maaskari. Maaskari wakawe wazalendo, wakaone hawa watu wanaoandamana ni ndugu zao, wanapigania nchi hii, wakaone ni dada zao, ni kaka zao, ni wadogo zao, ni watoto wao, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ni Daudi aliomba, wakapigwa upofu wale wote wenye nia mbaya na kuikomboa nchi hii, wakapigwa upofu, kama ni maaskari, kama ni wanajeshi, wakapigwa upofu katika jina la Yesu, wakawe na udhaifu. Imeandikwa, e Bwana, njia zao zikajaa utelezi, watakapotukimbiza wasitukamate, katika jina la Yesu Kristo. Njia zao zikajaa utelezi, wote wenye nia mbaya, ila mapolisi na wanajeshi wenye nia nzuri, e Bwana, ukatufungue macho tukawaone, tukawe pamoja nao, ukaweke umoja kati yao, wakajue huu ni ukombozi wa nchi hii katika jina la Yesu. Ninakataa kila confusion, kila confusion inayoletwa kwenye TikTok, kwenye Twitter, kwenye Instagram na popote pale, e Bwana, katika jina la Yesu, hiyo confusion haitakuwepo. E Bwana, sisi ni wamoja na tunakwenda kufanya mambo kwa pamoja na tutakuwa wamoja mpaka tunaikomboa hii nchi katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amen. Amen. Sasa baada ya kuomba,
Okay. Marcus, okay. Umezitumia dakika zako kwa kupiga maombi safi. Okay.
nimemaliza dakika zangu zote kumbe.
Okay, jazia.
Okay, nilitamani kuzungumza.
Jazia nyama sasa hapo. Tutakupa za upendeleo kwa sababu umepiga neno la Mungu hapo.
Shukrani. Okay, nashukuru. Ngoja niongee machache. Niliongea mchana mahali fulani nikasema Nyerere mwaka 1977 tulipovamiwa na Idi Amin aliongea maneno haya. Akasema tunakwenda kumpiga Idi Amin na kumuondoa. Na akasema nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunazo. Na hayo yalikuwa ni mavamizi ya Idi Amin alivyoivamia Kagera. Lakini sasa katika Tanzania tumevamiwa na Idi Amin mama na genge lake la wezi na vibaka na la wauaji. Kwa hiyo amekalia kwenye ofisi zetu, ikulu iliyojengwa kwa pesa zetu, wamekalia kwenye ofisi ya waziri mkuu iliyojengwa na pesa zetu, wanaendesha magari yaliyonunuliwa kwa pesa zetu. Wametuvamia hawa watu, ni Idi Amin mama na Idi Amin baba yametuvamia. Kwa hiyo nia ya kuwaondoa tunayo, na ndio maana tuko hapa, tunakesha hapa, tunaongea hapa, tunapanga mipango hapa. Nia thabiti ya kuondoa hawa Idi Amin tunayo, lakini pia uwezo wa kuondoa hawa watu tunao. Sisi tuko zaidi ya milioni 60. Huo uwezo ni mkubwa sana. Ile namba yetu tu ya kuondoa watu, hiyo ni uwezo mkubwa sana. Hatuhitaji bunduki, hatuhitaji mabomu. Tunacho